Simba jana ilianza kutangaza rasmi mastaa wapya watakaoitumikia timu hiyo msimu ujao. Ila habari njema zaidi kwa mashabiki na wapenzi wa klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba ni kunaswa kwa saini ya winga wa maana anayejua kazi ya kukimbia mithili ya kiberenge kutoka klabu ya ASEC Mimosas ya Ivory Coast. Mabosi wa klabu hiyo juzi saa 7 mchana ilimtangaza kiungo mshambuliaji Willy Onana akiwa mchezaji wa kwanza kutambulishwa kwa ajili ya msimu ujao, lakini ikiwa tayari imeshamnasa winga Kramo Aubin kutoka ASEC aliyepewa mkataba wa miaka 2 kutumikia mnyama Simba. Onana alikuwa akichezea Rayon Sports ya Rwanda na msimu uliopita alikuwa mfungaji na mchezaji bora akiifungia timu hiyo kwa mabao 17. Amepewa mkataba wa miaka 2 kama Bongopods ilivyowaripotia mapema kabla ya utambulisho huo wa jana mchana. Kwa ishu ya Aubin Kramo ni kwamba Simba Sports Club ilimsafirisha mtu kimya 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 kumfuata Kramo nchini kwao kisha kumsainisha mkataba huo huko huko Ivory Coast ili kujihakikishia huduma za winga huyo baada ya kusikia ana ofa nyingi mezani zikiwemo kwenda Afrika ya Kaskazini. Winga huyo anayemudu kutumia miguu yote kwa ufasaha, kama humjui, ni kwamba aliwahi kuwadhuru Simba mara mbili, ambapo msimu wa juzi wekundu wa Msimbazi Simba hao walipokutana na ASEC alihusika kwenye mabao mawili ya kwanza ya timu yake katika mechi mbili za nyumbani na ugenini. Hapa nyumbani katika mchezo wa kwanza Simba ikicheza dhidi ya ASEC ikiwa ni mechi ya makundi ya kombe la shirikisho Afrika, na Kramo ndiye aliyemsababishia balaa bek Joash Onyango akizuia pasi ya Mkenya huyo kisha mpira kuunasa Stephane Aziz Ki aliyewapunguza mabeki wa wekundu hao kisha kwenda kumfunga kipa Aishi Manula wakisawazisha bao lao. Kama haitoshi, kule ugenini akaifunga bao la kikatili Simba, bao la kwanza la dakika ya 53 akiwazidi akili mabeki wa wekundu hao, ambapo maumivu hayo yakawalazimisha mabosi wa Simba kumpandia ndege ili kumalizana naye aje kuvaa uzi wa rangi nyekundu na nyeupe ndani ya msimu huu. Msimu uliopita kwenye mechi za makundi ya kombe la shirikisho, Kramo aliupiga mwingi na kufunga mabao 4 katika mechi 3 kati ya 6 za hatua hiyo, na imu hiyo kutolewa nusu fainali na USM Alger ya Algeria iliyobeba ndoo kwa faida ya bao la ugenini mbele ya Yanga. Usajili wa winga huyo unamaanisha kwamba sasa Simba imepata mtu mwafaka katika kushambulia kutoka pembeni, wakiwa wamefanyia kazi mapendekezo ya kocha wao Roberto Oliveira ama Robertinho, ambaye alitaka kuletewa winga anayejua kazi yake. Simba ama wekundu wa Msimbazi Simba pia itakuwa imetuliza nafasi baada ya kumkosa winga Mkongoman Max Nzengeli waliyemvamia ghafla wakitaka kupindua meza mbele ya watani wao wa Yanga, ambayo ilifanikiwa kunasa saini yake kwa baada ya kupambana kweli kweli. Aubin Kramo mwenye umri wa miaka 27 alijiunga na ASEC mwaka juzi akitokea FC San Pedro. Pia aliwahi kukipiga Africa Sports iliyomsajili akitokea ASEC aliyochezea hapo mwaka 2015. Mbali na Aubin, Simba pia inahusishwa kumsainisha beki wa kati kutoka Cameroon Chefondo Malone Jeyara wa Coton Sport ambaye anatajwa kuja kuchukua nafasi ya Joash Onyango aliyekomaa kutaka kuondoka Msimbazi ili aungane na Kenneth Juma na Henock Inonga waliopo muda mrefu. Hii ni Bongopods, lakini pia usisahau kusubscribe na kubonyeza kengele ya notification ili kuweza kuwa wa kwanza kupata new updates kila siku and kila saa.